Your Excellency, welcome to the party headquarters. Sasa welcome, Your Excellency. Karibu, karibu, karibu.
Kwa niaba ya watu
Yeah.
na hata watu wa mlima, Na watu wa mlima.
Karibu, karibu. Thank you very much. Karibu, Your Excellency.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Ni baada ya Rigathi Gachagua kuweza kulaunch chama chake. Kabla tuendelee, usisahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi hivi leo Rigathi Gachagua ameweza kulaunch chama chake ambacho wako na kina Eugene Wamalwa na wengineo, ikionyesha wazi siasa zimeweza kutanda. Kumbuka pia na upande wa Jubilee, Fred Matiang'i pia naye aliweza kulaunchiwa na chama cha Jubilee ambacho atakuwa mpiganizi wa mwaka wa 2027. Kumbuka hivi jana kulikuwa hivi upande huu.
Za party leader Uhuru Muigai Kenyatta. Ya pili, pokeeni salamu za rafiki yenyu, rafiki yangu wa karibu na rafiki wa chama, Mheshimiwa Ole Kenta. Na inaweza kuwa yeye siye governor, na yule governor mko naye mlimchagua. Ole Kenta pia ni rafiki yangu ya karibu. If you guys have a gentleman in the Maasai community, you have Ole Kenta. Na mimi sisemi siasa itakuja wakati yake, but it is good to recognize national assets. Ole Kenta is not just a Maasai leader. He is a national asset. If you talk of honesty, Ole Kenta stands for honesty. I was with him in parliament. Na alikuwa akisimama bunge, yale alikuwa anaongea tulikuwa tunasikiza. Hata usipopiga makofi, weenda nyumbani ukatafakari. Na he never haongei ufurahi, hiyo sio haja yake. Kama unakasirika, shauri yako. Ukifurahi ukasirike, bado utaenda nyumbani kwako. Kwa hivyo yeye alikuwa aongee, usikie, upende usipende. Na mimi sisemi ya kwamba lingine, but it is a gentleman I miss. Na nilimwambia nakuja hapa, na akasema yeye hakuji kwa sababu hayuko kwa Jubilee, lakini nilete salamu zake. Hii ingine si mnajua kukweli? Hii mambo ya Kasongo. Nani anasema Philip?
Yes.
Pole du. Simama. Hii mzee, pole. Hii tulikosea wewe na watu ya area yako. Hiyo wizi ya Kasongo, ingine ilifanyika tukiangalia, ingine ilifanyika watu pengine walisaidia wengine. Na Kasongo ni hatari. Mnamuita Kaongo sasa. Kasongo ni hatari. Nimemama, mama, ni vizuri umejijua na wenzako. Sisi hatutafuti viti huko. Hatuna nafasi. You do not go looking for seats in a dying thing. You work hard to bring back something that is alive. Alive like Jubilee. Jubilee is a alive party. Na ni pole sana kwa zile nominations ambazo zilifanya zikawakera wengine. I want to apologize on behalf of the people I do not know. Lakini ninawajua wengine. Mami, kuja tu. It is an embarrassment to us and to the country and even to Narok County. The this lady huyu hakai kwa assembly ya Narok County. She was the correct person to be nominated by Jubilee to the Narok County. Na imebidi yeye aende kotini, tumesaidiana na yeye tuweze kuondoa jina la mtu ambaye alikuwa nominated kutoka Nakuru County akawekwa hapa. Hawa wengine mnatajataja hapa akina Sabina na wengine, waulize hiyo ukora ilileta shida kwa hawa Kwa nini walifanya hiyo ukora. And we want to confirm to you that she will be sitting in the county of Narok. Ile shida iko ni hiyo bado ya Kaongo, kwa sababu alikuwa amekataa kuweka IEBC. Na pia jaji mwenye aliandika judgment hakuandika vizuri kama vile tuliandikiwa ingine kule pande ya Nyamira. Ule wa Nyamira alisema with or without IEBC, ule pia alikuwa anaitwa Michelle aende akae katika county assembly ya Nyamira. We wanted the same judgment for her, but it didn't come out that way. Lakini tukipata IEBC mara moja, we will do letters to ensure that she sits in the county assembly of Narok. Thank you so much. And we want to confirm, mimi nataka kuambia na kuapa kwenyu, makosa aina hii ya aibu hatutakuwa nayo next time. We will not allow. And I want to also apologize. Kama sio ile vita ililetwa na hao watu sitaki kuwatajataja hapa. We would have done this much earlier. My intention is to build a party ambayo hawa Gen Z wataitumia kuingia uongozini. And you cannot build a party in one year. That is why we needed to have started more than 2 years ago. Na wale ambao raia wanataka, hawa ndio watakuwa wasimamizi wao. Hii mambo ya kusema kwa ofisi ni fulani, hiyo hatutaki. Na imekuwa mambo ya aibu kwa chama. Our party leader Uhuru Muigai Kenyatta, yeye hataki tuongee mambo yake, kwa sababu anataka tuongee mambo ambayo inatuhusu sisi wa Kenya na ile inahusu watu hasa. Lakini lazima niseme hivi, watu walikaa wakapanga njama, wakaingia kwanke, wakabeba halo, walibeba nini? Na wale wabunge ambao wamechaguliwa kwa tikiti ya Jubilee, hakuna mmoja alisema, "Hey, mnafanya makosa." That's an embarrassment. Why were you elected if you cannot even defend your own party leader? Leo hii yale marupurupu yanatakikana kulipwa wale ambao wametoka katika viti vya rais hapati. To date, none of those akina Sabini na Kanini nominated by his own hand has ever said anything. Kanini mwenyewe alisema clown ikianguka inakuwa mabati. Sijui kama unashika. Clown ikianguka inakuwa mabati. Hiyo ni heshima ama ni kukosa heshima? So we are really along, we have given the wrong examples of what we should be doing as a party. Lakini we are going to field, nimesikia maneno hapo na nitaongea kwa haraka. We are going to field candidates all